Ninakuombea ukaimarike zaidi, na hata kovu lako la mateso ambalo limebaki moyoni likabaki ushuhuda na lifunikwe na baraka na matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wa kujiliwa na Mungu wako umefika. Umefika sasa. Mahitaji ambayo umeyaachilia madhabahuni kwa imani kabisa kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu ambaye alikuwepo kabla ya misingi ya dunia kuwepo, Mungu aliyewasaidia watu wake wana wa Israeli kuwatoa katika utumwa na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, Mungu aliyewasaidia watumishi wake Musa na kuwavusha katika majaribu na shida mbalimbali, Mungu aliyewasaidia kina Meshach, Shadrach na Abednego katikati ya moto, na Mungu hakutaka tu awasaidie wasiingie kwenye moto, lakini Mungu akaingia ndani ya moto. Badala ya kuonekana watatu akaonekana wanne. Ndo Mungu ambaye anakwenda kuonekana katikati ya shida yako, na atakupa ujasiri na atakupa kushinda katika hicho kinachokutesa. Mungu ambaye alionekana kwenye tundu la simba kwa Danieli na kuzuia simba wasimalize, ndo Mungu ambaye anakwenda kuzuia shida ambazo zimeendelea kufunika maisha yako zisikumalize, kwa sababu uko ushuhuda mbele yako unaokuja. Uko ushuhuda mbele yako unaokuja. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yupo, naye huwapa thawabu wote wamtafutao, huwapa thawabu wote ambao wameelekeza mioyo yao katika kumtafuta. Majibu yako yamekufikia, mtu wa Mungu. Zingatia kanuni za kiroho ili upokee baraka zako. Zingatia kanuni za kiroho ili upokee muujiza wako. Kitabu cha Isaya, Isaya 45 mstari wa 2 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Mungu anakujua, Mungu anayajua maisha yako, na amekusudia kabisa kuharibu na kuondoa kila kikwazo ambacho kimeendelea kutesa maisha yako, ambacho adui amekiweka mbele yako kama kwazo. Amesema ataenda mbele yako, Mungu ataenda mbele yako na kuharibu mambo yote. Uponyaji wa kimungu ninauagiza juu ya kila mwili wenye maradhi na magonjwa mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Mafanikio ya kimungu ninayaita juu ya kila mfanyabiashara. Mafanikio ya kimungu nayaita kwako unayefanya kazi. Mafanikio ya kimungu nayaita kwa waajiriwa wote wanaoamini katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uhuru wa kimungu ninauita kwa kila anayeteswa na kukamatwa na adui katika ndoto, katika madhabahu za giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Heshima ya kimungu naiita kwa kila aliyepoteza heshima, katika jina la Yesu unarejeshewa heshima yako. Uzao kwa kila anayehitaji uzao, katika jina la Yesu Kristo. Urejesho kwa kila anayehitaji urejesho kwenye mambo yake, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaondoa roho za kukataliwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaondoa roho za shida kwenye maisha yako, roho za umasikini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maendeleo kwa kila anayehitaji maendeleo, natamka maendeleo madhabahuni kwa kila anayehitaji maendeleo, maendeleo kwenye masomo, maendeleo kwenye biashara, maendeleo kwenye kazi, maendeleo kwenye eneo lolote ambalo unatamani kumuona Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kila sadaka ambayo inaachiliwa na mtu hapa madhabahuni katika maombi haya, na ikawe mbegu itakayoleta heshima kwake, na vikazaliwe vitu vingi zaidi vitakavyotoka katika moyo wako Mungu, vikazaliwe vitu vingi zaidi alivyovitoa kwa moyo wa kupenda hapa madhabahuni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila anayesimama na madhabahu hii, Bwana ukatende kwenye maisha yake. Tengeneza shuhuda za watu wako Bwana, tengeneza shuhuda za hawa watu ambao wanaamini katika madhabahu hii, tengeneza shuhuda za watu wako ambao Bwana wameendelea kupiga magoti nyakati zote, wanatamani nuru itokee kwenye maisha yao na giza ambalo limewafunika. Tengeneza shuhuda Bwana kwa waliolala vitandani kwa jina la Yesu Kristo. Tengeneza shuhuda Bwana kwa wanaotamani kukuona kwenye biashara zao. Tengeneza shuhuda kwa watu wanaolia katikati ya ndoa zao, kuna watu wameachana na mioyo yao imeendelea kuvuja damu. Tengeneza shuhuda Bwana kwa watu ambao wanapitia magumu na wamekamatika kabisa, wanashindwa hata kupiga hatua ya kutoka, kutokana na ndoto ambazo wanaziota zinawarudisha nyuma, kutokana na nguvu za giza ambazo zinaendelea kutenda kazi kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wakumbuke na kuwasikia Bwana, wasaidie mahali ambapo wanahitaji msaada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Msaada wa kimwili na msaada wa kiroho ninauita kwenye maisha yao, msaada wa kimwili na msaada wa kiroho. Mahali wanakuhitaji Bwana, ukadhihirishe nguvu zako na Ukajitambulishe Bwana, ijulikane yupo mtoto wako katika mtaa fulani ambaye anakutegemea wewe. Ukajitambulishe Bwana hata katikati ya maadui zao, maana maadui zao wamepaza sauti na kusema yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako ambaye amekaa kimya na hawezi kukusaidia? Bwana ukaonekane kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Saidia watu wako Bwana kupitia maombi ya kila siku katika madhabahu yako. Saidia watu wako Bwana kupitia maombi ambayo tunaendelea kuyaomba usiku wa leo. Saidia watu wako Bwana kupitia maombi ambayo tunayaomba Bwana, ili tukamilishe na tuuone mkono wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, unatosha, unaweza, nguvu zako ni za milele. Asante kwa sababu ya neno lako kwenye Isaya 45:2 umeahidi ya kwamba unakwenda mbele yetu, unakwenda mbele ya mama huyu, unakwenda mbele ya baba huyu, unakwenda mbele ya kijana huyu, unatangulia mbele ya binti huyu. Unasema utakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipoparuza, utavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, na utaachilia hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, ili tupate kujua kwamba wewe ni Bwana uliyetuita kwa jina lako, ili tupate kujua kwamba wewe ni Mungu uliyetuchora kwenye kiganja cha mkono wako, ili tupate kujua kwamba wewe ni Mungu unayetenda kazi kwenye madhabahu yako ya siri za Biblia. Kwa jina la Yesu Kristo, tazama imani walizo nazo Bwana, na hata kama ni imani haba Bwana, tazama imani yangu, maana ninaamini ya kwamba una uwezo wa kutenda, na ukajumlisha imani yangu na ya kwao, ili uweze kutenda kwenye maisha yao. Ninawaombea Bwana wakapate nuru mpya, ninawaombea Bwana wakapate ushindi mpya, breakthrough kwenye maisha yao ya kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali wanakuhitaji Bwana, na imani ambayo wameonyesha ya kuachilia mahitaji yao, ya kuachilia shida zao madhabahuni, ya kuachilia magumu yao madhabahuni, ya kuachilia machozi yao madhabahuni, Bwana ukawafute machozi yao. Bwana ukatende sawasawa na nguvu zako, kama ambavyo uliahidi ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lako unakwenda kutenda. Bwana tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Adui anaachia watu wako, adui anaachia watu wako kwa jina la Yesu. Nguvu za giza na zitoke kwenye familia hii kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza ambazo zimefunika biashara ya mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zilizofunika biashara hizi katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu mikakati ya kuzimu, naharibu hila za adui, naharibu watu wote waliopanda mapando mbalimbali, walioenda kwa waganga kuharibu ndoa hii, walioenda kwa waganga kuharibu kazi yake, walioenda kwa waganga kuharibu maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya yanawarudia wao, mabaya yanawarudia wao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka madhabahuni, natamka ukombozi sasa, natamka ukombozi sasa. Watu wako unawakomboa Bwana, watu wako unawakomboa, maana tunajua mawazo unayotuwazia unasema ni mawazo ya amani, wala sio mawazo mabaya. Una kusudi la kutupa tumaini katikati ya shida zetu, una kusudi la kutupa tumaini katikati ya magumu yetu, una kusudi la kuachilia tumaini lako katikati ya machozi ambayo tunalia, katika jina la Yesu. Na kusudi lako likatimilike Bwana, na kusudi lako likatimilike kwa watu wako, na kusudi lako likatimilike Bwana. Kuna watu wamechukuliwa hatima zao, ndoto zao Bwana zimekuwa mbaya kila nyakati, katika jina la Yesu. Kuna watu nyota zao zimechukuliwa Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata watoto wetu tunawakabidhi mikononi mwako. Vita ambayo imezidi kuwa kubwa ya kuharibu kizazi kwa majira na nyakati hizi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukawakomboe watoto wako Bwana, ninaomba. Sante kwa wema wako Bwana, katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Tumeomba, tuamini. Neno la Mungu linasema mkiomba aminini mmepokea. Tumeomba, tuamini tumepokea. Na ndivyo ambavyo tutapokea mahitaji yetu yote ambayo tumeyasogeza madhabahuni. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana na amekusudia mema sana kwenye maisha yako. Endelea kumpenda, endelea kumwamini. Umebarikiwa na Bwana Yesu.